Has risen to 20 after one more person succumbed to his injuries. The ill-fated bus was heading to Busia from Nairobi, and the police are yet to identify the cause of the accident. Bernadetta Mwaura has been following up on that accident live from Nakuru County. She now joins us on Weekend at 1. Bernadetta, bring us up to date with the happening so far. You're on standby with a family that escaped unhurt. Quite a miracle there. How did that happen for them?
I'm going to speak to Mikaya, Mr. Mikaya here. He's going to narrate the story himself because I think it's better the story being narrated from the horse's mouth. I actually felt it's a big miracle, and he's going to tell us how it all happened and how they managed to escape the accident. Bwana Mikaya, naomba utuambie mlikuwa mnatoka wapi, mnaelekea wapi na mambo haswa kuhusiana na ajali ya asubuhi.
Mi kwa majina naitwa Mikaya. Tulikuwa tumetoka Nairobi kuchukua gari hadi kuelekea Busia. Haya, sisi tukapangana sisi wote hadi tukaingia gari tukiwa familia ya watu watano. Tukapanda gari tukaanza safari yetu. Kufika Gilgil hapa mbele kidogo. Haya, hapo ndipo dadangu ndiye alikuwa amenishikia, ndiye alikuwa ameshika huyu mtoto. Akaniambia tu exchange. Sasa venye tuli exchange hata hatukwenda more than 2 kilometers tukasinzia. Sisi kusinzia at once tukasikia tu basi ikiwa imeanza ku lose control. Venye lose control ikapata trailer. Sasa trailer ndio ilifanya basi mpaka ikasimama. Alafu sasa cha kushangaza na ndio maana twamshukuru Mungu sisi kwa hii familia ni ati sisi ambavyo tulikuwa tumekaa hapo, wengi wetu wenye walikuwa wamekaa nyuma, hakuna mtu mwenye alibakia. Kwa hivyo tunasema asante kwake Mungu kutupa uhai. Ingawaje kuna dadangu hapa ana majeraha lakini sio sana. Lakini kwa hisani ya Mungu huyu kijana hakupata ajali. Alitoka salama.
Bwana Mikaya, mlikuwa mnaelekea Busia kufanya nini?
Tulikuwa tumeondoka kuelekea Busia kuenda mazishi ya nyanyangu.
Pole sana. Back to you, Michelle. We are still at Gilgil Mission Hospital and where they are expecting their other two relatives to be discharged. So the number of the people who are going to be admitted at the hospital is going to reduce with two, and they are going to remain with six. We are going to keep you updated on any incidences that are going to come up, and that's all for now. Back to you, Michelle.
Many thanks. That is Bernadette.